Aende asiende? Ni one term, si one term? Wangapi wanasema Sakaja aende, Sakaja aende, Sakaja aende? Harambee! Harambee! Sisi tumeamua kutembea jiji ya Nairobi leo tukiwa na Stephen Kalonzo wa Musyoka, si ndio? Mtoto wa Sekuru, si ndio? Si ni mtoto wa Sekuru? Si alishikilia Mwai Kibaki? Si alishikilia Mwai Kibaki? Tumetembea pia na Mheshimiwa Eugene Wamalwa, mtoto wa Ingo. Huyu Eugene Wamalwa si ndugu yake kijana Wamalwa alishikilia Mwai Kibaki? Nimetembea pia na mtoto wa Mulembe Nation, mtoto wa Ingo, Mheshimiwa Cleophas Malala, si ndio? Pia nimetembea na hii kijana yangu, kijana amejitolea kutetea watu ya Starehe, Mheshimiwa Amos Mwago. Pia nimetembea na Bazuu, Mheshimiwa James Gakuya, anapigania kiti cha ugavana hapa jijini Nairobi. Watu ya Kanairo tumeamua leo Jumatatu ndio tumeanzisha safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani. Hapo awali tulienda kwa Inspector General, alikuwa ametupatia tarehe tukuje, alituma polisi kuua wamama na watoto pale kanisani pale Othaya, na Inspector General Police amekataa kushika hiyo askari 12 ambaye walienda wakatupiga na wakaua watoto pale kanisani. Na hiyo askari walikula lunch baada ya kupiga kanisa kwa mbunge wa Mathira, hii mtoto anaitwa Amumbi. Tumemwambia Inspector General, tumefika pale akatorokea mlango ya nyuma, anaogopa kukutana na sisi. Tumemwambia siku ya Ijumaa, Friday, saa 3 tutakuja kwako na watu 100,000 kutoka hapa jijini Nairobi. Wangapi watakuja kutupeleka kwa Inspector General Police? Tutasimamisha hii nchi ya Nairobi na tutasimamisha Kenya. Hatuwezi kubali Kasongo atumie Murkomen na polisi tu kanisani vile wewe Kasongo uliua watoto na wamama ukawachoma ndani ya kanisa ya Kiambaa mwaka wa 2007 na umerudia ile tabia yako. Ni muuaji si muuaji? Nani alichoma wamama na watoto kanisani Kiambaa? Nani aliua watoto na wamama Kiambaa? Nani alitumana kanisa Othaya wamama uawe? Ni muuaji si muuaji? Aende asiende? Sasa watu wetu tunataka tusaidiane. Tunataka tukifukuza Kasongo tuue nyoka pamoja na mayai. Ni kweli? Nyoka pamoja na nini? Wale wasaliti wa jamii yetu wakiongozwa na Ichung'wah na Mwangi Kiunjuri, hawa wasaliti wa jamii ambaye wanauza jamii yetu kwa William Ruto. William Ruto akienda nyumbani, mtusaidie hao watu pia waende nyumbani. Harambee! Wasaliti waende wasiende? Lakini huyu kijana anaitwa Mwago, huyu kijana ni shupavu, amesimama na watu ya Starehe. Na huyu kijana nataka mnichungie. Mtachunga hii kijana? Huyu kijana alipewa milioni 10 na William Ruto anitoe ofisi, akasema hataki, ametosheka na mshahara amepewa na watu ya Starehe. Ni mwanaume si mwanaume? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Aendelee asiendelee? Huyu kijana mimi namuamini katika jamii yetu. Ndiyo kijana pekee na ni kijana mdogo, alikataa kuuza watu yake kwa William Ruto. Hao ndio viongozi nataka mnisaidie kwenda mbele, tusipate shida ile tumepata. Mtainua hii kijana? Mtamsaidia? Asante mheshimiwa. Ya mwisho nikimaliza, huyu William Ruto tumesukuma yeye kwa kona. Nimsukume? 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 Yeye anasema hata sisi ni wakabila. Siku wewe William Ruto tulikuchagua, wewe ulikuwa Mkikuyu, ulikuwa Mumeru, ulikuwa Mwembu, si alikuwa Mkale? Tukamchagua, si tumekosana? Ametusaliti, ametudanganya, ameua watoto, aende asiende?
Mimi nikwambie William Ruto, sisi hatuna ukabila, tulichagua wewe si Mkikuyu, wewe ulikuwa Mkalenjin na tulijua, tukakusamehe. Ulikuwa umeua watoto kanisani, tukafikiria umebadilika, kumbe ilikuwa ni fisi amevaa ngozi ya kondoo, si ndio? Alikuja na Biblia akatudanganya, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ni muongo si muongo? Ni muongo si muongo? Si alitudanganya na Biblia? Sasa tumekujua, sisi tumekuelewa, tutakukimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Harambee! Wewe William Ruto, hapana tesa watu ya Mlima Kenya kwa sababu wamekukataa. Sisi kura ni yetu, tutapatia ile mtu tunataka. Tukiamua tutapea Kalonzo, utadu? Utadu? Atadu? Si tunaweza peana pahali tunataka? Na mkiamua mpe Riggy G, atadu? Eh? Wewe Kasongo unatubeba ufala. Mimi ninakwambia watu wetu, pahali nilifanya makosa na msamehe mimi. Nikuleta huyu Kasongo mlimani na kuleta huyu Sakaja. Watu wetu naomba mnisamehe. Mimi sikuwa namjua, alinidanganya na Biblia. Naomba msamaha watu ya nyumbani. Naomba msamaha watu ya nyumbani. Naomba msamaha watu ya nyumbani. Harambee! Harambee! Pahali alinichanganya na sikuwa najua ni kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tukafika mtoni akatuambia tushuke. Tumeamua tena, miaka enda miaka rudi, hatutaenda harusi na gari ya mtu mwingine. Tumetengeneza gari yetu, chama chetu cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Unajua hapo ndio alituchenga huyu Raila Odinga marehemu. Hakupata nafasi kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini alikuwa na chama iko na nguvu na watu wazuri. Aliingia kwa serikali zote. Sisi tulienda hasara kufuata Ruto bila kufikiria, akatudanganya, tukaenda na chama yake. Hii wabunge wetu wote wamenunuliwa, ni watu cheap, wanatuletea maharagwe na baya hivi. Hata nasikia wazee wakikula hiyo maharagwe, transformer zimezimika. Eh? Nyinyi wazee msikule hii maharagwe, transformer italeta shida. Harambee! Ya mwisho nimeona wanajaribu kupindua debate. Ati oh, Kindiki atatolewa deputy president, sijui wekwe Oburu, sijui wekwe na Kasongo. Wacha nikwambie, sisi hatuna haja nani atakuwa deputy wako. Kazi yetu ni kufukuza wewe Kasongo uende nyumbani. Hata ukiweka hiyo Soprano utaenda wapi? Ukiweka Oburu Odinga utaenda wapi? Ukiweka Wanga utaenda wapi? We are not interested in who is your running mate. It does not matter kwa sababu wewe unaenda nyumbani. Si ndio? Nimeona hii wajumbe ya mlima wakilia, oh, hatutaki kiti ya deputy president itoke mlimani. Oh, hiyo ni kiti yetu. Nyinyi waheshimiwa, mliuza roho zenu kwa William Ruto. Mlikuwa na kiti ya deputy president elected by the people. Mwanaume kamili alikuwa anaangalia Ruto kwa macho, anamwambia haiwezekani. Mkakuja mkafukuza yeye, mkaweka robot. Ni robot si robot? Hii Soprano ni robot si robot? Unajua yeye Ruto anamchezea kama mtoto. Anamwambia wewe Soprano, yes sir. Wewe Soprano, wewe Soprano, chukua hii maharagwe, pelekea Wakikuyu wakule. Transformer ikitaka kusimika isimike. Huyu mtu ni bure si bure? Ni robot si robot? Hatuna haja William Ruto, nimekwambia jana, hata ukichukua Gikuyu na Mumbi, uwafufue Gikuyu na Mumbi, Gikuyu akuwe deputy president na Mumbi akuwe prime cabinet secretary, tugali tutapeleka wewe nyumbani. Nimemwambia wewe Soprano na wewe Kasongo, hata ukifufua Field Marshal Dedan Kimathi akuwe mkuu wa majeshi ya Kenya, utaenda nyumbani. Nimemwambia Kasongo, hata ukifufua General China akuwe Inspector General wa Police, utaenda wapi? Hata ukifufua James Kanyotu akuwe mkurugenzi wa National Intelligence Service, utaenda wapi?
Hata nimemwambia Kasongo, ukifufua wale wasichana 9 wa Gikuyu na Mumbi, uwapatie mawaziri Wangari, Wachera, Wambui, Waithiegeni na hawa wasichana 9 ya Gikuyu na Mumbi, wa Kikuyu na watu ya mlima wamemalizana na wewe, na haiwezekani hawatakupatia kura yao na hautaona kura yao milele na milele. Harambee! Harambee! Tumekubaliana watu wetu. Huyu Kasongo mnaweza rudi kwake? Hata mimi Riggy G nikirudi kwako hawa watu wataniwacha. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na nimemwambia hawa watu ya Kasongo, muwache hii tabia muko nayo ya kutukana Rais Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta amestaafu, apewe heshima yake. Yeye hapana rika yenu. Uhuru wako na mali yake. Muachane na Rais Uhuru Kenyatta. Huyu ni mtoto wetu, ni ndugu wetu, apewe nafasi apumzike kwa heshima, si ndio? Ati wanasema ati ODM, ati Uhuru ndio amesambaratisha. ODM Ruto alinunua kwa mabroka 4. Akachukua deposit, akapatia Junet deposit na Gladys Wanga. Na ile mzee anaitwa Obu. Hiyo mzee hata kuhesabu hiyo pesa ni si ndio? Wakauza ODM nusu. Ka ODM kidogo ndio kameuzwa kwa Ruto. Ile ODM kamili, ile ya baba, iko na Sifuna na Babu Owino na iko kwa one term. Hii maneno ya Kasongo tumemaliza. Huyu Stephen Kalonzo Musyoka amefunga Ukambani na Pwani, si ndio? Wakisaidiana na Jicho Pevu. Matiang'i amefunga Kisii, Babu Owino amefunga Nyanza, si ndio? Huyu Malala na Natembeya na Eugene Wamalwa amefunga Western. Na Riggy G amefunga wapi? Amefunga wapi? Mimi nilimwambia Kasongo usiguse muli. Aligusa hakugusa? Imeteleza haijateleza? Sasa huyu Kasongo we have cornered him. Now as we speak, Kasongo ni kufinish. Kasongo ni kufinish. Kasongo aende asiende? Wangapi wataamuka mapema kufukuza Kasongo? Wangapi? Mimi nataka niseme nikimalizia, ndio nipatie viongozi. Mimi Kasongo na kuheshimu, lakini sikuogopi. Wewe ulinifukuza kazi ukasema niende Wamunyoro. Ukadanganywa na Ichung'wah ati nitasahaulika baada ya wiki 3. Sasa ni mwaka moja unusu. Sasa Riggy G ako na umaarufu kuliko siku alikuwa kazini kama deputy president. Harambee! Na Kasongo, mimi nilikusaidia ukakuwa rais, kweli ama uongo? Mimi Riggy G nilikusaidia ukakuwa rais, ndio nitapanga nisaidiane na Wakenya, tutakupeleka nyumbani asubuhi mapema. Na mimi niseme kazi ya kujenga ni ngumu kuliko ya kubomoa, si ndio? Kazi ya kujenga ni ngumu kuliko. Mimi ndio nilijenga huyu Kasongo, mimi ndio nitasaidia kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wangapi wanasema tubomoe, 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 tubomoe? Harambee! Harambee! Munapenda Kalonzo Musyoka? Our cousin. Ni cousin wetu. Msalimie hi cousin. Mwambie hi cousin. Hi cousin. Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante, asante, asante ndugu Riggy G. Hey, hey, hey. Haya, haya, haya. Hapa ni Tirum. Tirum hoye. Basi mmesikia maneno. Tumekuja leo tuonane nanyi na tumezunguka Nairobi. Bado tuta.